Na wakati.
Simba na Yanga sasa macho yote ni kimataifa. Upande wa Simba ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini upande wa Young Africans ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa taarifa ya Yanga tumeshaipata. Yanga wataondoka kesho kwa maandalizi yao kuelekea Algeria kukipiga dhidi ya MS Alger. Lakini pia tukumbuke tu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na wao watatimkia huko huko Algeria. Ahmedally, afisa habari wa Simba, amefunguka japo bado hajaweka wazi zaidi kuhusiana na tarehe ambayo wataondoka kuelekea huko Algeria, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Young Africans tarehe 7 watakipiga, lakini Simba tarehe 8 na wao watakipiga. Na Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba hawatacheza mchezo wao pale mjini kabisa Algeria, bali kuna eneo jingine ambao wataenda kucheza kwa upande wao, ambao wanaenda kucheza na CSES Moscow kutoka huko Algeria, na wako tayari kwa ajili ya huo mchezo. Simba watakuwa away wakiwa na advantage ya kushinda mchezo mmoja wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani ambao waliweza kukipiga na kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu na kujiweka katika nafasi nzuri ya kundi lao. Lakini mchezo pia ambao wanaenda kucheza wote pamoja na CS Moscow, wote wameweza kuondoka na alama tatu, ambapo yeye alipata alama tatu muhimu akiwa nyumbani na akiwa ugenini, na Simba amepata alama tatu muhimu akiwa nyumbani. Mambo ataenda kuwaje kwa upande huo? Simba wanawahi mapema pia ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Tujuze maoni yako kuelekea huu mchezo kwa kiwango ambacho Simba walikionyesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ahli Tripoli wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Maoni yako wewe ni yapi kwa hivi sasa mchezo unaofuata? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.